Guys, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, my people? Once again, thank you so much wadau. Kindly, mimi nawakumbushanga, if you're new here, make sure you subscribe. Na kama wewe ni mwenyeji, like the video and also don't forget to leave a comment. Nimekuwa nikipitia comments kibao na I want to answer few questions. I want to answer few questions kulingana na pia venye maswali watu wamekuwa wakiuliza. First of all, kwa wenye wajai jua nani alileta Nyamende kwa maisha ya Godfrey ni Kokoto. Nimeona watu wengine wamepata story ikiwa katikati, hawajaweza kwa njia ya kuifuatilia. Yes, Kokoto ndio ambaye alileta Nyamende, akimleta kwa njia ya kumleta afanye kazi. Swali la pili, nimeona watu wanasema wakati ambapo laptop ilichukuliwa, yes, hakukukuwa na what we call bag. Salama, hakukukuwa na bag, lakini laptop imerudishwa na bag. Actually, hakuna mtu amesema bag ilikuwa ya Godfrey, ni venye mali waliipata ndio walichukua nayo. So wengine walikuwa wanategemea aache bag hapo, lakini laptop ilichukuliwa bila bag na Nyamende, lakini ikirudishwa kwa polisi imerudishwa ikiwa kwa bag, na hapo ndio walichukulia. Kumbuka inaweza kuwa Nyamende aliweka bag yake yeye mwenyewe, si ati watu wasimuondaretu waona hawezi aka afford bag, hapana. Huenda alichukua bag ambaye alikuwa nayo na akaweka hiyo laptop ndani. Swali lingine, kuna watu wanauliza kwa nini mzee hakukuwa arrested. Remember, huyu mzee hakuna mali alikuja na ubishi. Na remember investigation ambayo ilikuwa inafanyika ni investigation ya Nyamende yuko wapi arudishe mali za nani, za Godfrey. Mzee alikuja akaongea ukweli na akasema mali ziko mahali fulani na ziko ako nazo na akazileta. So kumaanisha alikubali tu na akasema atazitoa mahali ziko. So then that shows mzee alikubali. Na unajua kwa nini walienda na kijana? Ni kwa sababu kijana alipatikana na simu na alikuwa amekataa mara ya kwanza, na pia ukipatikana na simu wewe hauwezi achwa nyuma. Kumbuka mzee ni kama tu venye unaweza letea mzazi zawadi, no zawadi, kumbuka alimwambia niekee hii, na mzee alikubali akaiweka. Mzee alikubali akaiweka. Kijana simu ambayo ilikuwa inatresiwa ndio kijana alikuwa na ndiposa, na ndio sababu kijana angeachiliwa kwa sababu alipinga mara ya kwanza. Alipinga kumaanisha kuna uongo ambayo ilikuwa hapo ndani. Now, watu wanajiuliza kuna uwezekano mama ya Nyamende alikuwa anajua story yote? Ni la, mama Nyamende hakujua hata laptop iliachwa. So hata akikuwa mkali ule alikuwa anakuwa mkali kwa sababu hakujua kuna kitu kama hiyo imeachwa. Unaona? So hizo ni baadhi ya maswali ambazo zinaulizwa. Swali lingine watu wanaulizwa, je, Nyamende ameshikwa? Ni zi. Nyamende bado hajapatikana, na akipatikana you guys mtakuwa updated. Kwa sahi bado hajapatikana. Nyamende bado hajapatikana, lakini bado anatafutwa. Mahali popote atapatikana, hapo ndio ipo. So hapo ndio atashikiwa, na kwa sahi Kokoto bado ako kwa mikono yao until evidence zote zipatikane. Yes, lakini si hayuko kwa ile arrest kama ile yenye mnajua ile ni hapana, juu pia message zinaonekana zinaonyesha Kokoto akionya huyu msichana akimwambia atamletea shida. So arrest yake sio kama ile ya hawa wanaitwa jama hawa magaidi wengine wakina Nyamende hawa, but itajulikana. So wenye wanauliza about money kama pesa imerudishwa, no, the 45,000 bado haijarudishwa, but tunategemea irudishwe as soon as possible. So the 45K bado haijarudishwa. Na watu wengine wanauliza alijua aje kuna laptop hapo na ama kuna bag ya pesa ambayo iko hapo ndani. So inaweza sema ni mwizi anakuanga na mission. Alienda akaingia, of course akajua kuko hivi na hivi. So mimi sijui alijua iko wapi, lakini pesa alijua tu ziko ndani. Okay guys, leo of course hakuna video mmewekewa yote, ni kwa sababu tunaweka siku ambayo uchunguzi inafanyika. Hatuwezi eka kitu ambayo hakuna uchunguzi imefanyika na hakuna video imepatikana. So kukiwa na videos guys, I will let you know, but very soon tunajua mambo itakuwa mazuri. Mzidi kuombea jeshi, mzidi kuombea Mbogi, mkiweka kwa maombi yenu, mkijua mambo very soon itakuwa fiti. Yes, na bila kusahau pia sisi mtaweka kwa maombi, mweke Kokoto kwa maombi. Mtu ambaye mtasahau tu ni Nyamende ambaye alifanya ule ukora. But guys, thank you so much wadau. Now kwenye wote wanatufuatia kila siku, asanteni sana. Na pia kwa mtu yote ambaye anahusika kutusubscribe, kutulike the video na support yoyote ile, thank you, thank you so much. Nyamende akipatikana, we will all celebrate. Yes, na pia Ikiwezekana Kokoto, wakati mambo itakuwa mzuri, tutamleta live pia ndio aonekane, aone watu wa Mchoki, ni kwa sababu ya ule msichana alileta. So mambo ikiwa mzuri, tutamleta mpaka Kokoto live. Thank you so much wadau, tuonane baadaye.